Kwanza kabisa mimi nianze kwa kumpongeza sana na kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Lakini katika hili alilotoa tamko kwamba sasa ni ruksa mikutano ya vyama vya siasa, mimi kama katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Songea mjini tumelipokea kwa mikono miwili tamko hili na tumempongeza sana Mheshimiwa Rais kufungua demokrasia kubwa kwa vyama vya siasa kufanya siasa safi. Amesema vifanye siasa safi. Na tunapozungumzia amefungua mfumo wa kufanya siasa si kwa vyama vya upinzani tu, ni kwa vyama vyote ikiwemo na Chama cha Mapinduzi. Na sisi tulikuwa na hamu sana ya kuanza mikutano, maana tulipoambia vyama vya siasa visifanye mikutano ilikuwa pamoja na Chama cha Mapinduzi. Yaani katika hili sisi kama chama cha siasa, kwa nini tumefurahia hilo? Kwanza sisi tunayo mengi ya kuzungumza na wananchi yaliyotekelezwa, tuliyoyaahidi ambayo yametekelezwa na yanaendelea kutekelezwa. Kwa hili sisi kwetu limekuwa ni nafasi kubwa sana ya kujimwaya na kusema mazuri mengi yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi katika sekta na nyanja zote. Tunaposema mama ameupiga mwingi, tunakuwa tunazungumza kwenye vikao vya ndani. Sasa huu ameupiga mwingi, tutatoka nje kusema tuliahidi, tumetekeleza na tunaendelea kutekeleza. Kwa hiyo tumelipokea kwa mikono miwili Chama cha Mapinduzi wilaya Songea mjini, na tuko tayari kwa mikutano. Na tuwakaribishe tu hao wenzetu. Mama hajawaita kama wapinzani, amesema vyama vitakavyoibua changamoto, lakini si wapinzani. Maana nchi hakuna upinzani, upinzani umeshakufa. Kwa maana Chama cha Mapinduzi kimefanya mambo mengi makubwa, haina sababu ya kupingwa tena. Kwa hiyo wenzetu watakapojitokeza kuibua hizo changamoto, sisi tutakwenda kuzieleza kwamba tumeahidi, tumetekeleza kwa asilimia ngapi, na bado tunaendelea kutekeleza, na yale ambayo yalibakia tutaendelea kuyamalizia tukiwa kifua mbele kabisa na tukiongoza na jemedari yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu. Wanachama na wananchi wa manispaa ya Songea, ukiangalia ilani imetekelezwa kwa asilimia kubwa sana. Tunao watendaji wa serikali wazuri sana, tukianza na mkuu wa wilaya anafanya kazi kubwa sana, ndugu yangu Mjema, lakini pia tunaye mkurugenzi bingwa kabisa Sagamiko, wamefanya makubwa na timu yake ya watendaji na wataalamu. Lakini kifupi tu naweza nikasema nizungumzie ambalo liko mezani sasa. Kipindi hiki watoto wengi wanaenda shule ambao wamemaliza darasa la 7. Kwa kipindi hiki tu cha mwezi mmoja au miwili, mama katushushia fedha madarasa zaidi ya 76 ndani ya manispaa ya Songea.